Mtazamaji wa Maco TV na karibu. Naitwa Stefano Mashauri, ni Agriculture Engineer. Leo hii tulikuwa tumefika hapa Mkundi kwa ajili ya kutoa huduma ya kufunga drip irrigation system ama umwagiliaji wa matone kwa mteja wetu. Sasa shamba hili kama unavyoliona hapa linaandaliwa kwa ajili ya kulima pilipili. Sasa nikaona mtazamaji wangu upate kitu ama ujifunze kitu kutoka kwa hawa watu, ni kwa namna gani ambavyo wao wanaandaa shamba lao kwa ajili ya kulima pilipili. Hatua ya kwanza mtazamaji ambayo inafanyika hapa ni kuandaa tuta ama kulima shamba lako kama unavyoona hapa. Kumbuka kwamba pilipili zinafanya vizuri kama zikilima kwenye matuta, na mazao mengi ya horticulture kama unavyoona huwaga tunaandaa kwanza matuta kwa ajili ya kupanda hapo. Baada ya kuandaa hiyo mchakato wa tuta, kinachofuata hapo ni kuweka mbolea ya samadi kama unavyoona hapa. Zingatia kwanza mbolea yako ya samadi iwe tayari imepoa, kwa sababu kama unatumia mbolea ya samadi ambayo bado haijapoa itakuwa ni changamoto. Katika shamba hili ambalo tumefika hapa, wanafanya ufugaji wa kuku pia. Kwa hiyo hapa wao samadi sio changamoto. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kwa namna gani unaweza kupata samadi ambayo utaitumia kwa wakati huo kwa ajili ya kuweka shambani kwako kwa muda huo. Baada ya hapo sasa huwezi kuweka tu samadi ukaiacha hapo hapo moja kwa moja. Kinachofanyika hapo ni kuhakikisha kwamba samadi yako imechanganyikana na udongo vizuri. Zingatia samadi yako iweze kuwa imechanganyikana kwenye udongo. Kwa hapa kinachotumika ni mashine. Mashine hii kama ushafuatilia video zetu, hii hapa tuita kama brush cutter, na inakuja na meno manne. Jino la kwanza ndio lile ambalo ni kwa ajili ya kukatia nyasi kama unavyoona hapa, na jino lingine ni kwa ajili ya kuvunia kama mpunga kama unavyoonaga tunavyofanyaga pale, na pia jino lingine ndio hili kwa ajili ya kupalilia ama kufanya mixing kama unavyoona hapa. Mtu anatumia mashine hii hapa kwa ajili ya kumixi na nili mbolea hii ya samadi na udongo. Kama unavyotazama, lazima shamba lako baada ya kufanya hivyo utakuwa na evenly mixing, yani udongo wako tayari umeshachanganyikana na samadi yako vizuri. Na baada ya hapo sasa mchakato unaofuata ni kwa ajili ya kupanda sasa ama kuhamisha miche yako, na then tayari kuanza kumwagilia, na michakato mingine mingine yote inaendelea, inaanzia hapo na kufanya kilimo chako kuwa vizuri. Tuambie wewe hapo huko kwenu kwamba huwaga mnaandaje shamba lenu kwa ajili ya kulima pilipili ama mazao mengine ya horticulture. Hapa ndivyo watu wanavyoandaa, na hizi ni baadhi ya tip tu nimeziona hapa, nikaona mtazamaji lazima ujifunze kutoka kwanza. Kama huja subscribe, naomba usubscribe. Hii ni Maco TV.